Jamani, nimeitwa Katoro. Ila Steve, mimi nitachelewa kweli kutajirika. Nimeulizwa vizuri, tutaja hela pale na kama hujazoea kutaja hela nyingi, haya maisha basi. Kuna watoto Asikia walimpata tajiri, tunaomba tusaidie kumleta Steve Mweusi na Ndaro Katoro huko, kwa sababu si walimuona Ndaro kule, tunaomba tusaidie kumleta Steve Mweusi na Ndaro. Yule mzee akamwambia sawa, limeisha. Wamekaa kama siku mbili tena, wakaenda tena. Yule bosi asinipigie simu kwa nini tena? Nyanda ndo alimpa nani namba, akanipigia, ananiambia, unaweza ukaja kufanya show huku. Chaka tu chaka, nikaona sawa, shingapi unaweza kuja kufanya show huku Katoro? Tena utafanya show mbili, uanzie Masumbwe kule uwape burudani, uje na huku Katoro uwape burudani. Nikaona sawa, nikataja kiwa kama hujazoea kutaja hela nyingi, hajataka hata punguzo. Sawa, process zikaanza, unaambiwa hii tiketi tayari unayo hapa ya ndege kwenda na kurudi, go and return, kwa msioelewa Kiswahili vizuri. Sasa hapa mniombee roho na mimi ya maisha ametuacheni tamaa, eti niko nawaza na mimi waneno wanichape dola, naanza kupigia hesabu hela za wanaume wenzangu. Nende nikafanye kilichonipeleka basi. Ndaro huko na kiulizo sijui atataja shilingi ngapi. Nishamtonya Ndaro, wakimgusa tu atataja hela mpaka hawajawahi kuona. Sema poa tu, tagawana za Ndaro. Kama zangu mimi nimetaja ndogo. Nilitamani ujue mpaka niseme kwamba ngoja niwape namba ya meneja wangu muongee naye. Ushataja, si ukitaja tena tamaa. Wanakuambia mwisho utaolewa sasa. Kwa tarehe 29 niko Masumbwe, tarehe 30 niko Katoro. Ngoma tajiri. Nitaenda kwa tajiri yule mwingine nigonge ngongo. Wakiniuliza nani? Nasema wewe toka utaniona. Nani? Naambia wala mimi nikijitaja jina hamwezi kufungua, fungueni. Sasa kwa furaha mimi nakwambia kama nataka nitoe zawadi. Sasa kwa furaha nilionayo, maana nimeitwa, nianze kutoa sadaka mapema. Komenti yako isipojibiwa, watu watano, nasema watu watano. Sasa kama msipojibiwa 50, mimi nataka watu watano tu. Mnicheki DM, niwape namba yangu direct, mwende kwa Kisinia Restaurant. Kama uko Goba kitakufikia nyumbani au uje ofisini kwetu. Watu watano, comment yako isipojibiwa hapo, sawa? Nasema komenti isipojibiwa ndiyo mtapata kisinia kwa furaha ya watu wa Katoro. Milioni 3 bwana, shuti ndugu yangu, wewe ulipi wewe? Unalipwa, unashuti milioni 3 Vikindu hapa. Unaambiwa Vikindu milioni 3 viwanja, njoo milioni 3 viwanja, cheki eneo mjini hapa, nyumba hizo hapa. Milioni 3 kamili nalipa nusu nusu. Oya mi uroto hamna. Viwanja milioni 3 Vikindu, mji pamechangamka bana. Wanawake ataniua.
Hapa ni Vikindu Vianzi na viwanja vyetu ndo hivi hapa.
Kindu vianzi ya
Tuna viwanja vingi, waoneshe neighborhood, majirani zenu ndo hawa, waoneshe majirani.
wale pale wale pale. Kiwanja kimoja ni milioni 3 tu za Kitanzania.
Sasa tumeanza na milioni 3, wateja ni wengi, usichelewe ukaje ukatuuliza.
Nisikilize. Hebu unaona zile nyumba pale? Barabara iko hapo tu juu, sentimita chache tu. Viwanja ni hapa, kiwanja kimoja. Wacha tuwaonyeshe watu waliokwisha kununua. Angalia kule, wazumie kule.
Zoom kule waoneshe.
Mteja milioni 3, piga simu, piga simu, njoo site. Piga simu, njoo site.
Waoneshe majirani, majirani wako wa kutosha wewe. Angalia, zoom kule, zoom kule.
Haya, sawa. Okay, sasa hivi jamani, matajiri wa Katoro mbona hawatuonyeshi wanapolala? Watu je, matajiri mna nyumba kweli? Milioni 3 isikupite. Eneo safi kabisa, barabara iko karibu vibaya mno. Ya, asema wanasema Steve, mmekuwa madalali. Tunatangaza sehemu na ukija mkataba unasaini tukiwepo sisi. Milioni 3 kamili, ukiambiwa ni zaidi, mwizi huyo, tapeli wewe.
Ogopa matapeli, ogopa matapeli.
Nyinyi mnapigwaga huko ndugu zangu, njoeni tukuuzie kiwanja. Yaani kukiwa na kando kando, kamata Steve Mweusi, kamata Baba Joan, hakuna shida.
Jamani, ukisaini, ukinunua kiwanja unasaini tukiwepo, yani hapa huibiwi.
Ukifika hapa Vikindu, sawa, unakuwa umefika saiti. Saiti ni nyuma tu hapa hapa, vianzi nyuma. Njoo.
Wanasema kwa nyuma ya Vikindu, kwa nyuma.
Let's go. Piga simu wewe, piga simu.
Yes bana, hizi pikipiki zote unazoziona hapa hizi pikipiki zote unazoziona hapa sio za kwangu, hizi ni za kwako wewe fundi. Magic Builders International hawana jambo dogo, na mwaka huu sasa kuna pikipiki zaidi ya 100 kwa ajili ya mafundi tu, na sio pikipiki tu, kuna zawadi zingine kama mixer, kuna zawadi kama simu ambazo ni smartphone. Kwa hiyo fundi una uwezo wa kuwa na smartphone, una uwezo wa kuwa na mixer, una uwezo wa kuwa na pikipiki ya kwako. Sasa unaweza kuwa unajiuliza napataje pikipiki kutoka Magic Builder? Ni simple sana. Cha muhimu ni kutumia tu bidhaa za Magic Builders International. Bas, maanake ukitumia white scheme unawezeje sasa kufahamika kwamba bwana huyu anaweza akawa mshindi? Piga simu watu wakutembelee site, na hao watu ni kutoka Magic Builders International, wanakuja wanakutembelea site, unakuwa umeingia moja kwa moja kwenye nafasi ya kujishindia pikipiki, mixer, kuna simu smartphone nzuri kabisa ambao utakuwa pia unaitumia kwenye kazi zako, kuposti, kutafuta wateja wapya, kuposti progress za kazi yako. Matumizi ya pikipiki sikufundishi. Ukishapata pikipiki ya Magic Builder, ukiamua wewe sasa bwana, hii niifanye boda ni sawa, niifanye ya kuendea site ni wewe. Tuna pikipiki zaidi ya 100. Magic Builders International hawana jambo dogo. Msimu huu mafundi pikipiki ni nyingi, yaani kukosa pikipiki utake wewe tu fundi. Ni hivyo tu, na mimi nimemaliza. Nilikuwepo.